Nimechukua hatua gani? Sawa sawa, kama kaimu shekhe wa mkoa wa Daru, kuna juhudi zinakwenda ambazo siwezi kuzitaja hapa, huu ni muhadhara Lakini miongoni mwa juhudi hizo ni mimi kusema haya kwenu. Mimi hivi ndo nafanya juhudi yangu hapa. Nimesema haya kutoka katika raunak qalbi kwa wale mashehe, na wao wanajua nayo juhudi ninayofanya, na sio nimeianza kipindi hichi cha ushehe wa mkoa, hapana, siku nyingi. Lakini katika miongoni mwa juhudi hizo ni mimi kuyasema haya. Natarajia inshallah tumeyaelewa na tutayatumia, kwamba tofauti zetu hizi haziondoki, haziwezi kuondoka jamani, hilo lazima ujue. Haziwezi kuondoka tofauti, haziwezi. Zilikuwepo, zitakuwepo, zitaendelea kuwepo, zilikuwepo. Lakini huko nyuma ukitizama zilivyoanza, hawakugombana watu. Chukua kile kisa, wenzetu walipata bahati kuishi na Mtume hasa, waliishi naye, sio jambo dogo, waliishi naye. Siku moja aliwaambia, aliwatuma pahala kwa Banu Quraidha kule, kaambia jamani, nendeni, Jibril ameniambia sasa hivi Mwenyezi Mungu anawataka muende Banu Quraidha kwa sababu kadha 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 kadha. Hadithi sahihi, uzuri wa hadithi hata Imam Albani ameisahihisha, haina matatizo, nendeni. Lakini la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha. Hadithu sahihi, anachosema hilo nani? Wa idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Mungu akihukumu na mtume wake, huna khiari, huna na hawa anajua zaidi hilo. Jamani, nendeni, asiswali yoyote alasiri isipokuwa awekeshafika katika mji wa Banu Quraidha, alasiri ikaswaliwe kule. Sawa sawa, wakaondoka. Wallahi alasiri ikawakuta njiani kabla hajafika Banu Quraidha, kutokana na urefu wa distance. Yakatokea makundi haya, wengine wakakumbuka hivi wailul lilmusallina alladhina hum an inna salata kanat alal mu'minina taban. Aya zimekuja aya kwamba jamani, swala hii ina wakati maalumu. Yule bwana akatuambia tukaswalie kule, lakini wakati ndio huu, na kuna waili, miongoni mwa waili mtu kutoa swala nje ya wakati wake, tufanyeje? Ugomvi. Akasema na yule mtume kwani alikuwa ajui? Kwani alikuwa ajui haya kwamba sisi tatukuta njiani hii? Tutaswali huko. Madamu kasema tukaswali kule, tutaswali pote ile mbali, tukifika usiku wa manane. Lakini ikisema la yusalliyanna kwa nuni ya taukidi, ahadukum ndio sisi ahaduna wenyewe, tukaswali alasiri kule bwana. Wengine akisema bwana mtume amesema vile kwa sababu tuende haraka tu, tuharakishe. Kama vile zamani sisi tulikuwa tukitumwa, mtu anatumwa dukani ambaye anatema mate yasikauke, hiyo ndio unatumwa Manzese kutoka huko, hayo mate labda ya dhahabu basi tena. Wakavutana wakavutana, hawakuwafikiana. Kuna walioswali pale na kuna wengine wakaenda kuswali Banu Quraidha. Hadithi ipo haipo? Wakati huu ulikuwa wa nani? Haukuwa wakati wa Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndo kawaambia wamesikia wao wenyewe, lakini imetokea mazingira haiwezekani. Yakatoka makundi hayo walioswali pale na kuna wakaoswali Banu Quraidha wakabaki nayo, hawakugombana.
Hawakuanza kuitana we kurafi, we mimi sunna zaidi. Hawakufanya hivyo, wakasema madamu mwenyewe yupo tutarudi sisi. Wakarudi wakahadithia lile jambo. Hivi kuna mtu anaweza akanambia hapa na popote duniani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale watu wawili akasema amepatia au amekosea? Hadithi ipo mpaka leo katika vitabu. Alisema wote mmepatia, wote. Sasa muhimu, waligombana wale, walivutana, Hawakuvutana. Hii neno hili linasema tofauti hatukuanzisha, tofauti za uelewa na kutumia juhudi zilianza enzi hizo na zitaendelea, zitaendelea tu, tofauti zipo. Sawa, cha kufanya iwe sababu ya sisi kuendelea, tuambizane. Jana mtu mmoja aliniuliza pale, hivi waliopita kama hao maswahaba walikuwa wanatumia njia gani kuondosha migogoro au kusuluhishana? Akawataja maimamu kweli wanne wale. Nikamwambia kwanza wale kila mmoja alikubali kukosolewa. Alisema rai sawabun yahtamilu khata'a, mngono wangu ni sawa sawa ninavyouona mimi, lakini ihtimali inawezekana kwa ni makosa. Walifanya hivi.